Hebu tutajie wachezaji watatu wapya wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao unawajua, wachezaji watatu
Wachezaji watatu wapya ambao mimi nawafahamu.
wa Simba. Ndio.
Kwanza yule Mnigeria.
Na nani huyo? Hapo sasa.
Sasa majina mpaka ukalime darasa la 7.
Asi ndo tuambie, ndio darasa la saba tunataja majina.
Kwa nini Mwamnyeto alishindwa Afrika Kusini pale kuambia hii waende kwa VAR?
Mimi nataka tujue wachezaji wa Simba.
Wachezaji wa Simba wako 10.
Wa kwanza wa kigeni.
Nasema hivi.
Twende wa kwanza.
Tena mimi nimeishia la 6C.
Ndio wa 6C, sawa, wa 6C. Mchezaji wa kwanza anaitwa nani?
Majina ya kigeni hayo tutazoea tu, si watakuja.
Ndio sasa situambie. Umetoka Dodoma kuja kuisupport Simba inavyoenda nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi, si ndio?
Na nimepanda mpaka Morogoro, Morogoro nikachukua treni na mwendo kasi.
Na hatari sana mambo ya SGR kwa sababu kuna Joshua Mutale.
Tena limeniwaisha mapema.
Sawa. Kuna Joshua Mutale kwenye Simba. Mimi naanza na Joshua Mutale, wewe nitajie wa pili.
Makocha kwanza wanatoka Istanbul, Uturuki.
Mbona wanachanganya changanya? Nataka nitajie wachezaji wa Simba.
Sasa wachezaji wa Simba kuna vipengele vya shule.
Kwa wachezaji wa Simba wana vipengele vya shule.
Yani wachezaji wa Simba naweza nikawataja nikiwazoea.
Ukiwazoea kwa sasa hivi.
Sasa hivi si ndio leo nilikuwa naona hapa blue. Majina yao ni blue.
Kwa majina yao lazima waende shule.
Lazima uende shule.
Ila majina ya wachezaji wa Yanga.
Sasa kama mtu anaitwa Aziz Ki. Sasa Aziz Ki naye unauliza hiyo hata Dodoma si wapo.
Lakini huku nasikia kuna Debora.
Yule sio anaitwa Debora.
Anaitwa nani?
Yule anaitwa Deb Bla Kla
Anaitwa nani?
Da Bla Kla. Lazima uwe umesoma Kifaransa. Kifaransa kidogo mimi nimefahamu.
Na wewe uona kijua Kigogo.
Kigogo lakini na Kifaransa nimesomea.
Kwa Kigogo na wachezaji wa Simba unaweza kwa wapambe kwa Kigogo wachezaji wa Simba kwa lugha ya Kigogo.
Wachezaji wa Kigogo.
Wapambe wachezaji wa Simba kwa lugha ya Kigogo. Tuendelee, usiogope.
Kwa mfano, mchezaji ambaye anaitwa Shomari Kapombe. Ukiwa Dodoma pale ni pombe ya kuchota.
Ya kuchota.
Watu wanakunywa. Hiyo ni pombe ya kuchota. Shomari maana yake unachota ni pombe.
Neno moja basi kwa kikosi cha Yanga kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu mechi yenu ya kwanza katika ngao mtacheza na Yanga.
Hilo neno nitakalotoa ni neno la Simba ambalo ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 au mambo ya Biblia, ambao hata Misri Simba wanaenda kuweka kambi walikuwepo.
Ndio.
Inasema hivi, naomba ninukuu na nisome kama uko tayari.
Ndio. Niko tayari.
Inasema hivi, je, hamjui wale washindanao katika michezo hujizuia katika yote, lakini wenzetu wanabaki hapa nyumbani, sisi tunaenda mbele huko. Lazima ngao ni ya kwetu hiyo.